Nimepinga msimamo wa chama. Kwa hiyo ukitaka kunifukuza lazima unithibitishie kwamba nimepinga msimamo wa chama hadharani. Na nitakuuliza na wewe, wakati wewe unakataa kuchangia 10% ya ubunge wako, haikuwa kupinga msimamo wa chama hadharani? Ulipokataa kuchangia milioni 30, haikuwa kupinga msimamo wa chama hadharani? So that's it. Kwa hiyo lazima ikifika hapo tu, mimi siamini watanifukuza. Kwa sababu siamini kama viongozi wangu wa chama ni waoga kiasi hicho. Yaani kunifukuza mimi ni uoga. Unaogopa mawazo mbadala. Siamini kama kuna mtu muoga anayeogopa mawazo mbadala. Tukae, tujadiliane, tuzungumze. Kama kuna hoja tunaijadavua, tunaijibu, kila kitu kinakuwa hadharani. Kwa hiyo mimi siamini watanifukuza. Mimi I am in Chadema, Chadema to stay mzee. Wakinifukuza ni waoga. Nifukuza ni waoga.
Na wakikufukuza
Hawatanifukuza, hawatanifukuza.
ikitokea
Hawanifukuzi. Tuko hapa. Hawanifukuzi. Sijui unanielewa vizuri? I want to guarantee that hawanifukuzi. Yaani hiyo wewe uwe na amani kabisa. Mwita afukuzwe Chadema, yuko Chadema, nikiwa hai 2025 nitagombea ubunge Musoma mjini. Sio bwana? Hoja nimesema hatutazisema leo, tutazisema siku nyingine, tutawaita. Je, hujaridhika na Tone Tone? Na je, ndio kushindwa kwa mwenyekiti Tundu Lissu? No, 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 no. Chama chetu kimeendeshwa kwa michango mbalimbali muda mrefu sana, michango mingi sana. Kwa hiyo Tone Tone haiwezi kuwa ya kwanza. Tone Tone inaweza kuwa ina failures zake. Mimi mfano niliotolewa Tone Tone ni namna ya tangazo lililotumia fedha nyingi alafu alikuingiza hela. Yaani tulishafanya promotion ya Tone Tone kwa kipindi kirefu. Kuna watu, mimi nimefika Kariakoo several times, watu wanasema hii Tone Tone ndio yenyewe hii, hii Tone Tone ndio yenyewe hii. Safi kabisa. Kwa hiyo Tone Tone ilishakuwa imeeleweka, imekuwa indoctrinated ndani ya watu. Kuja kusema unafanya tangazo linalohusu sijui ndoa, sijui kuvalishana pete, unatumia millions of money. Hii ni embezzlement. Hii ni embezzlement, unatumia vibaya fedha. Yaani wananchi wanakuchangia hela, wewe unachukua hela, unaenda kulipa watu waigize wanafunga ndoa, eti unawahamasisha wananchi wale wale waliokuchangia. Doesn't make sense. Kwangu mimi inaweza kuwa ina make sense kwa watu wengine, ila kwangu mimi mtu anatoa buku, buku mbili, 5,000, 10,000, alafu wewe unachukua milioni 8, 9, unaenda unaziweka kwa watu waigize kwamba wanafunga ndoa, ila sasa kuna mtu asijui amepita na Tone Tone, ile tangazo alikuingiza hata shilingi 10. That is embezzlement. Yaani hiyo ni tafsiri ndogo tu ya nini? Ya ubadhirifu, matumizi mabaya ya fedha. Ndio yale ambayo CAG anasema nini? Matumizi yasiyo na nini? Na tija. Haya, kwamba Mheshimiwa Mbowe alitoa wito wa kutibu majeraha. Je, hii ni sehemu ya kutibu majeraha? Na je, Chadema kuna mpasuko? Chadema kuna mpasuko? Hapana. Chadema hamna mpasuko. Ila Chadema tu kuna watu ambao hawatakiwi. Chadema hamna mpasuko. Ila kuna watu wanaonekana hawa watu ni wabaya sana. Mimi jamaa ameniambia nisitoe mifano. Sasa ukishindwa kutoa mifano inakuwa ngumu kidogo watu kukuelewa. Naomba nitoe mfano wa mwisho mzee, umeniruhusu? Jana mmeona kulikuwa na kikao cha TCD, sio? Kikao cha TCD. Wangapi mnajua TCD kwanza nyewe jamaa?
Turefushie.
Kituo cha Demokrasia Tanzania, Tanzania Center for Democracy. Si mmeiona jana? Ukisoma kwenye mitandao ya kijamii kabla ya jana, utaona watu wengi wameposti kwamba Lissu kuongoza kikao cha TCD, mwenyekiti wa TCD ameitisha kikao cha TCD kukutana nini na nini na nini, si ndio? Okay, but what is TCD? Hicho kikao kimeibuka tu? Hicho kikao hakijaibuka. Iko hivi, TCD ni muunganiko wa vyama vyenye wabunge bungeni, vyenye wawakilishi kwenye baraza la wawakilishi Zanzibar, pamoja na madiwani wasiopungua watatu. Kwa hiyo tukienda TCD leo utakuta ni muunganiko wa CCM, Chadema, ACT, CUF, NCCR. Vyama vitano. Zamani kulikuwa kunaongezeka mwanachama mmoja kutoka kwenye vyama visivyokuwa na wabunge, anaitwa mwanachama mshirikishwa, anashirikishwa. Kwa hiyo kwenye vile vyama visivyokuwa na uwakilishi bungeni vinateua mtu mmoja anaingia kwenye TCD. Na muundo wa TCD una secretariat inayoongozwa na mkurugenzi wa TCD, ina kitu kinachoitwa kamati ya ufundi au technical committee, yani TC, na una summit ambayo ni kikao cha viongozi wakuu wa chama. Sawa eh? Sasa kila chama kinapeleka wawakilishi kwenye summit, wanaenda viongozi watatu, mwenyekiti, yani viongozi top leaders, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu. Kwa Kwenye TC ni wajumbe fulani ambao wanateuliwa na katibu mkuu kutegemeana na muundo wa chama fulani. Chadema tulikuwa na wawakilishi wetu kwenye TC, kamati ya ufundi, ambayo kamati ya ufundi kazi yake ni kuandaa kikao cha summit, yani viongozi wakuu. Kila chama kinaleta viongozi wakuu watatu kwenye summit, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, right? Sasa mimi nilikuwa mjumbe wa TC kutoka Chadema, na mjumbe mwenzangu alikuwa Bahati Chumu Haji ambaye alipochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Zanzibar akaresign ile nafasi, iko wazi, atateuliwa mtu mwingine. Utaratibu wa TCD uongozi ni wa kupokezana kwa alphabet. Kwa hiyo ACT, CCM, Chadema, CUF, NCCR, yani hivyo. Kwa hiyo akianza ACT, makamu mwenyekiti anakuwa CCM. CCM akiwa mwenyekiti, Chadema anakuwa makamu mwenyekiti. Chadema akiwa mwenyekiti, CUF anakuwa makamu. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mzunguko unakuwa hivyo. Sio kwa sababu Mwita ana akili sana ndiye anakuwa mwenyekiti. Ni kwa sababu ya mzunguko uliowekwa kwenye utaratibu. Tarehe 26 Machi tulikuwa na kikao cha TC, kamati ya ufundi ya kuandaa summit. Yaani kikao kilichofanyika jana. Lakini ajenda zake nyingi tu zilizojadiliwa. Sasa kwa sababu Chadema ndio mwenyekiti wa TCD, yani chama ndio kinakuwa mwenyekiti, sio mtu. Chama ndio kinakuwa mwenyekiti. Kwa Chadema ndio mwenyekiti wa TCD. Na kwa maana hiyo wajumbe wa hicho chama wakifika kwenye vikao, mmoja kati yao anakuwa kiongozi wa nini? Wa kikao. Kwa hiyo kwa sababu anakwenda mwenyekiti, makamu mwenyekiti, automatically mwenyekiti anakuwa mwenyekiti wa TCD, right? Kwa hiyo mimi nilikuwa mwenyekiti wa TC. Tulikaa kwenye kikao kujadili kuhusu kikao cha jana kilichofanyika jana. Tukaandaa dokumenti na nini vizuri kabisa, tukaweka pamoja. Lakini niwakumbushe, kuna mahali fulani mwenyekiti wetu alisema hawezi kukaa na Wasira, sio? Nakumbuka? Alisema hawezi kukaa na Wasira, kuzungumza na Wasira, right? Yeye anamtaka Samia. Weka hiyo kwenye hesabu watu tunasema weka kichwani, si ndio? Sasa iweke kichwani. Tulipomaliza kile kikao, mimi nikatafutwa na katibu mkuu. Akaniambia kulikuwa na kikao TCD. Yes. Mmejadili nini? Wajumbe walikuwa ni akina nani? Nikamweleza wajumbe, nikamweleza kikao, nikamtumia ajenda zilizojadiliwa na prospects za ajenda za kikao cha summit. Akaniambia maneno yafuatayo kwa ujumbe wa message. Kuna mtu amemtumia ujumbe mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Lissu kwamba kulikuwa na kikao TCD na mlikuwa mnajadili no reform no election, na mlikuwa mnajadili kwamba kuwe na mdahalo ili CCM washiriki. Akaendelea, huyo mtu amemwambia kwamba katika mjadala huo CCM waliokuwa wanawaponda Chadema na wewe Mwita ulikuwa unamponda Lissu. For 4 hours Mwita haukuongea chochote kizuri kuhusu Lissu. 4 hours. Remember ni kikao cha TC. Kumbuke hapo mna vyama vingine. Mtu anampelekea mwenyekiti wa chama taifa kwamba Mwita hakuongea a positive thing about you in 4 hours. Okay? Akasema tunashangaa sana kwa nini Chadema inampeleka Mwita TCD. Hey. Okay. But what is TCD? TCD ni nini? TCD ni kama nilivyosema, hii TCD ilikuwa imekufa. Hii TCD tumeifufua mwaka 2021 wakati Zitto akiwa mwenyekiti wa TCD, yani ACT ikiwa mwenyekiti, Zitto akiwa kiongozi wa chama ACT, akawa mwenyekiti wa TCD, akapambana kuhakikisha TCD inafufuka. Ndio mimi nikaingia pale tukaandaa mpango mkakati wa miaka 5 unaotekelezwa leo. Base moja ya miongozo ya TCD ni dialogue. Dialogue, mazungumzo. Sasa katika mazingira ambayo umeshiriki kuifufua TCD, unajua corridors za TCD, unajua mijadala ya TCD inavyokwenda, unaelewa mtu wa CCM akija huwa anaongea nini, unajua mtu wa CUF akija huwa anaongea nini. How do you defend Chadema in that context? Mtu anakwambia kwa nini Chadema inampeleka Mwita? Sio chuki hiyo? Sio visasi hivyo? Sio vinyongo? Na jana watu wanasema sasa Lissu ameongoza kikao cha TCD, kile kile ambacho Mwita alikaa masaa 4 anamsema vibaya. That is ridiculous. Sio? Hakuna kuponya majeraha kunakofanyika, ila watu wana instill fear, wana instill vinyongo, visasi, yani ni mambo kama hayo. Hakuna kuponya majeraha hapa. Lakini utaona kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, Hakuna mazingira ambayo utaniambia unazungumza no reform no election. Kule unasema sitaki kana Wasira, alafu na wewe unasema sasa tumekutana na Wasira, tumekaa tumezungumza hapa, tumekubaliana tutafanya kikao kingine, tuandike waraka tumpelekee rais ili tuweze kupata reforms.
Na ni kweli alishiriki kikao Lissu.
Nani? Ndiye alikuwa mwenyekiti na Wasira alikuwepo na wametoka wanacheka pamoja pale. Kikao Chadema iliwakilishwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti Zanzibar Mzee Saidi Mzee, na mjumbe wa TC aliyekwenda kwa nafasi yangu naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa. Top leadership yote, na Wasira alikuwepo mzee akiwa mjumbe pale anasikiliza hoja zinasema. Sasa unasemaje kwamba sisi tunapinga no reform no election? Sisi wengine tunaamini kwenye dialogue, mazungumzo. Tunaamini hivyo na tutaamini hivyo siku zote.
Sasa kwa kumalizia, labda